Leo sisi tumechafuka, hatutaki chama hiki, tunakufuata wewe, tunakucharanga, yani piga mapanga, nitakuchoma moto na kuumiza. No. Lazima watu wajue hatari hiyo. Hicho ndio kitu pekee. Ndio maana hata mimi naogopa, kwa sababu nyumbani kwa mamangu ukuta mdogo kweli, yani ukitanua tu mguu umeingia, si umenielewa si baba? Kwa hiyo naona natamani pia, yani kiukweli sio kama sitamani. Yani mimi.
Yes, bwana msanii chidbeenz, unajua watu wamekuwa wakimchukulia poa tu, wanamchukulia bwana chidbeenz huyu ni mtu fulani mcheshi mcheshi, utani utani huyu, ataniambia nini, hawezi kunishauri mimi lolote. Lakini chidbeenz huwa ni mtu fulani ana akili zake tu nzuri, sababu kuna jambo moja ambalo aliwahi kuwashauri wasanii wasifanye, lakini hawakumsikiza. Walipofanya basi leo hii wanapatana na majanga kama haya, sababu chidbeenz yeye aliwahi kuwashauri wasanii kwa kusema kwamba wasijipendekeze kwenye vyama hivi vya siasa, sababu wananchi kuna siku watachoshwa nao mambo, na nyinyi wasanii mmewekwa pale na wananchi. Kwa hiyo wakichoka basi kuna vitu mtafanyiwa ambavyo sio vizuri. Lakini wasanii ni kama hawakumsikiza chidbeenz, lakini leo hii wanajuta. Bwana, hiyo video nimekuwekea hapo mbele, nimezungumza kila kitu kile ambacho wasanii walikipuzia kwa huyu chidbeenz. Yes, bwana, msanii mkongwe huyu anayejulikana kama vile chidbeenz, chidbeenz bwana, nadhani unafahamu huyu chidbeenz. Kuna goma lake moja huwa nalipenda sana, ni vile sijalikariri vizuri tu, anakwambia so naweza kuishi peke yangu bila huo, roho inanifanya naweza kwenda usiondoke utanifanya ni date sijui ni. Hiyo nyimbo bwana, kama unaijua ni tag, itagi pale kwenye comment section, unaambia inaitwaje. Naipenda sana ile nyimbo kuisikiza. Bwana chidbeenz ndio huyo ambaye unamjua chidbeenz, mzee wa majibu moto moto huyu, ukimuuliza hivi na kujibu hivi. Anajulikana kama vile chidbeenz. Bwana, kuna siku moja amewahi kuwaonya wasanii, lakini wasanii ni kama hawakumsikiza ama hawakufuatilia ujumbe wake. Unajua huyu chidbeenz saa zingine anaongea vitu ambavyo ni muhimu tu ama vitu vya msingi kabisa, lakini kwa kuwa watu washamzoea yeye ni mtu fulani wa utani utani, mtu fulani wa jokes jokes, wanamchukulia kama joka joka hivi, yani wanamchukulia kama mtu ambaye kila saa ni wa utani tu, sababu yeye ni mtu mcheshi mcheshi, unamuuliza hivi anakujibu vile, watu wanacheka. Sasa muda wote watu wanachukulia chidbeenz ni yule yule tu wa utani. Lakini amewahi kuwaonya wasanii kuhusiana na masuala haya ya kampeni kwenye ya masuala ya kujiunga na vyama alafu na kukampeni kwenye show zao. Lakini wasanii hawakumsikiliza vizuri. Bwana huyu chidbeenz kuna muda aliweza kusema kwamba ukiwa msanii unafaa usimame tu katikati. Haufai kuwa na chama msanii. Wewe ukiitwa show za chama, waambie bwana sasa hivi niko busy sitapatikana. Usijipendekeze kwa kile chama cha ambacho kinatawala, ama usipendekeze kwa rais, usipendekeze yani kokote kule, sababu unajua msanii wewe kazi yako ni kutoa mziki mzuri usikizwe na wananchi, si tu usikizwe na viongozi. Nataka tuelewane mtazamaji hapo. Msanii uko pale sababu ya wananchi. Wewe usitoe mziki mzuri, wananchi wa usapoti mziki wako ufike majuu kule, ufike mbele mbele. Hivyo ndio inatakikana. Lakini sasa wewe ukiwa unajipendekeza kwa viongozi, unaimba nyimbo kwa ajili ya viongozi, na wakati kuna uongozi mwingine ambao wananchi hawautaki, na wale wananchi ndio walikufikisha wewe msanii mpaka ukawa pale, sababu wananchi ndio wanaweka bundles, wanaweka data zao, wanaweza kusubscribe, wana watch video zako mpaka unakuwa msanii mkubwa. Alafu mara papu unaanza kuwageuka wewe, unaungana na ule uongozi ambao wananchi hawautaki. Hapo itakula kwako. Bwana, huyo ni msanii chidbeenz amewahi kuwaonya wasanii. Akasema unaweza ukajiunga kwenye tuseme unaweza ukajiunga CCM, ukajiunga Chadema. Lakini ukumbuke hiyo serikali ama hicho chama kinawakandamiza sana wananchi wa Tanzania ama wananchi wa nchi yako yoyote. Sasa vile unapopiga show, unawapa kampeni, unawapigia kampeni, mwisho wa siku kampeni zinapoisha, uchaguzi unapoisha, wananchi wanaamua kuandamana, wanapambana ama wanadeal, wanapambana na yule Msanii aliyesapoti uongozi huu ambao sasa hivi unatukandamiza, wanaanza kupambana naye mmoja baada mmoja. Hichi ndicho kitu ambacho msanii chidbeenz aliweza kukiongea miaka nyuma hapo iliyopita, lakini watu wakampuuzia. Lakini sasa hivi kitu hichi alichokiongea huyu msanii chidbeenz ndo ambacho kinafanyika sasa nchini kwetu hapa Tanzania, sababu wasanii wanashambuliwa kweli kweli na waandamanaji ama na wananchi waliochokeshwa na serikali hii duni, mpaka inafikia muda wasanii wengine wanaanza kutoroka nchi na kwenda nchi zingine ili kutafuta amani kule. Ndio maana chidbeenz mwenyewe akasema yeye kuna muda huwa anapigiwa simu na anapewa na pesa kabisa, nakwambia, anaambiwa njoo kwenye kampeni zetu tupigie show, utukampenie. Lakini chidbeenz anaambia bwana, sasa hivi niko busy, kuna vitu fulani anafanya, yani anawapitisha huku na huku mpaka mwisho wa siku wale viongozi wanaona kama chidbeenz ni kama hataki vile. Hivyo ndivyo ambavyo chidbeenz anasema, hivyo ndio unaweza ukafanya ili kukwepa mtego huo wa viongozi. Lakini ukienda kuwakampenia basi ujue nawe utakuwa umewatenga wananchi, na wananchi pia ukiamua jambo lao watakuwa wamekutenga wewe. Msanii chidbeenz bwana, ushauri wake wa maana sana. Kumbe kuna muda huwa anaongea vitu fact kabisa, vitu point, yani vitu machua, vitu maturity kabisa huyo msanii chidbeenz. Lakini naye sijui muda mwingine anakutwa na nini, muda mwingine mara na kunampata yuko kwenye zile zile show za CCM, mara alisema afanye show, lakini kuna muda mwingine nilimuona ametunga nyimbo ya mama. Sasa nikajiuliza huyu msanii chidbeenz vipi tena, si ni yule yule aliyesema kuwa afanye show za CCM? Sasa ndio kama hivyo mtazamaji, lakini cha msingi unajua ni vizuri kufata kile ambacho mtu anakwambia kuliko kile mtu anakifanya. Inaweza kuwa mtu anafanya mambo mabaya, lakini anakushauri wewe ufanye vitu vizuri, kwa maana kwa kuwa yeye amepitia, japokuwa kubadilika na kwake ni vigumu, lakini yeye amepitia jambo kama hilo. Sasa msanii chidbeenz alichokizungumza na alichotueleza ni kitu kizuri sana, lakini wasanii hawakutaka kumsikiza. Ndio maana unaona mpaka sasa inakula kwao, wasanii wanachomewa maduka, wanachomewa nyumba zao, ni kwa sababu ya jambo kama hili ambalo msanii chidbeenz aliweza kulizungumza. Bwana, zidi kuwa nami na uzidi kusubscribe kwenye channel hii inayokupa habari zote kutokana na uchaguzi huu, ama kutokana na maandamano, kutokana na vurugu za uchaguzi huu, na hata pia jinsi ambavyo zilivyoathiri biashara za watu maarufu na hata pia biashara za wasanii wa Tanzania. Umbea Media TV, azidi kusubscribe.